Maya, labda utueleze katika leo faraja ya tasnia unakumbuka nini hasa?
Kikubwa nakumbuka ndugu zetu ambao wametutangulia na ambao wameweza kutushika mkono, kutusogeza sehemu fulani haswa katika tasnia yetu ya filamu.
Katika tasnia ya filamu, mtu aliyeonekana kukushika mkono na kufanya vizuri ni Light Steven Kanumba. Unazungumziaje Kanumba, maisha yenu mlivyokuwa kabla ya kuotoka na wakati mnaishi?
Naweza nikasema Kanumba alikuwa ni tofauti na bosi, tofauti na ndugu. Yaani ni mtu wa kipekee, ni mtu ambaye alikuwa anajali watu, ni mtu ambaye alikuwa anataka ufike sehemu fulani, na ni mtu ambaye kanifundisha kazi mpaka sasa hivi zinanifanya niendelee kuishi na niendelee kumkumbuka daima.
Alikutoa wapi na alikukuta wapi?
Yaani tuseme Kanumba tumekutana Kaole, lakini alikuwa na jicho la mbali la kujua Maya ana mbali na uigizaji basi anaweza akaa mtu fulani. Ni mtu pekee ambaye alinipa nafasi ya kuwa nyuma ya kamera, na mpaka sasa hivi nasimama nyuma ya kamera na niko mbele ya kamera, lakini mtu pekee aliyonifanya mpaka nikae nyuma ya kamera ni Steven Kanumba marehemu.
Sini zilizokutambulisha ni sini za ofisini ambazo ulizimudu sana. Ilitokana na nini?
Nadhani labda the way nilivyokuwepo.
Ulikuwaje ukisema the way ilivyokuwepo?
Kama hivyo unavyoniona. Unajua watu wa ofisini waga ni wa, yaani si tuseme ni wana character fulani ya utulivu.
Kwa Maya ametulia.
Hakuna mimi sijatulia.
Nataka kuniajue tu Maya karakta yake ametulia. Ukizungumza Maya ni Maya mtu ni mtu aina gani labda?
Maya ni mtu mkarimu, mwenye upendo, mwenye kujali na kuheshimu jamii inayonizunguka.
Baada ya Kanumba kuondoka, pengo ni nini kwako?
Ni sawa sawa tuseme mtu ambaye anatoka kiungo kimoja ndani ya mwili wake. Ni mtu ambaye ameniachia pengo na hamna aliyeweza kuliziba. Kanumba ni mtu wa tofauti, atabaki kuwa yeye. Wako watu wengineo lakini atabaki Kanumba kama Kanumba, kwa sababu ni Kanumba. Hamna kama Kanumba.
Umefanya kazi nyingi sana na Kanumba, lakini ipi unaikumbuka?
Yeah, ni kazi nyingi, kazi naweza nikasema ambaye naikumbuka Devil Kingdom.
Devil Kingdom ndio kazi yako bora?
Yeah, kwa sababu ni kazi ambayo tulifanya na mtu wa nje na ilikuwa ni kazi ya kitaifa na ni kazi pekee ambayo iliweza kuchukua tunzo nje ya nchi. Ilichukua tunzo 5 karibu nje ya nchi, Nigeria.
Na unasema mmechukua tuzo 5. Ni changamoto gani mlipata wakati wa uandaaji ile sinema?
Kiukweli tulipata changamoto kubwa sana kwa sababu kwanza tulikuwa tunakimbizana naye, alafu tulikuwa tuna mgeni kutoka Nigeria ambaye ni Ramtenon. Kwa hiyo tulikuwa tunahitajika kile ambacho tunakifanya tuwe na uhakika nacho, na ni kazi ambayo tuseme mimi imenifundisha vitu vingi zaidi. Devil Kingdom na Hero of the Church ni kazi ambazo nasema zimenifanya niendelee kukomaa katika uandaaji wa movie, kukaa nyuma ya kamera pia na uigizaji, kwa sababu nilikuwa na deal na watu ambao wa nje ya nchi ambao yaani wako mbele kikazi zaidi. Kwa hiyo Devil Kingdom tulikuwa na Ramtenon, Hero of the Church ambaye kwa Game First Quality tulikuwa na director ambaye anaitwa Femi Ogedegbe wa Nigeria.
Ulitamani labda Kanumba angefanya nini ndio aondoke ambacho amekisahau kwenye tasnia?
Kiukweli nilikuwa natamani mpaka sasa hivi unavyoniambia angekuwepo Steven Kanumba.
Asante.